Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qissa kwa jina tumekipa utoacho ndicho upatacho, au kipe pia maana ulimacho au upandacho ndicho uvunacho. La yahsudu zari'u illa ma zara, havuni mkulima ila kile alichokipanda. Kuna mkulima ilikuwa akifanya kazi kwa matajiri, na yeye siku zote ndoto yake atamani na yeye siku moja awe tajiri. Hakuna hata mmoja atamaniwa kuwa maskini. Licha kutamani kuwa maskini, kuridhia kubaki maskini hakuna anayetamani. Kila mmoja utamani utajiri, subhanallah. Na yareti ingekuwa ni utajiri ambao kwamba wa amal, matendo, au utajiri wa tabia. Watu wataka utajiri wa pesa tu. Na alikuwa akisema kwenye moyo wake, henda mimi nikiwa tajiri nitaishi maisha mazuri zaidi, nitakula chakula nikipendacho, chakula ninachokitamani. Manake maskini hula anachopata, hali anachotamani. Na nitaishi nyumba nzuri, maisha mazuri, raha mustarehe. Siku hiyo amelala, akashtuka, akasikia mtu yapiga kelele akisema, leo mfalme atapita kwenye shamba fulani, na lile shamba alikuwa asimamiao ni yeye ule mkulima. Kwa hiyo wakulima wote watarajiwa wasimame kumpokea na kumkabili na kumlaki mfalme. Sema hiyo ndio fursa hiyo, kwa maana na mfalme live, hiyo ndio fursa yangu. Na ule mfalme alikuwa na tabia ya kujulikana mkarimu sana. Najua zingine kulikuwa kuna viongozi mabakhili kama wao hawana, hakuna. Yaani kuna watu wana senti, lakini wewe ukimwelezea shida yeye atakuelezea 10, utatamani umsaidie wewe. La, ilikuwa na tabia huyu mfalme ni mkarimu sana. Yule mkulima akasema hii ndio golden opportunity, fursa dhahabia ya kupambana naye na umaskini kwa heri. Nikipambana naye mimi au umaskini kwa heri. Kisha ajiuliza, je, kweli nikimuomba huyu mfalme mimi aniruzuku na mimi baadhi ya dhahabu, yani anisenti kwa lugha ya kikwetu, kweli atakataa? Sidhani. Manake mimi nimesikia kwamba tabia yake mzuri, mkarimu, mpole, hana ubakhili. Ikawa amekaa mawazo yake ufikiria hayo tu, kwa nini mimi nisimwambie? Henda kaniangalia kwa jito la rahma, henda kaniangalia kwa jito la kusikitika, henda kanifariji, henda akanitanafasi na mimi, hata mimi nimwambie. Kishtuka wamepanga laini, uona magari yale, unahitaje? Presidential escort ile msafara wa rais. Na tabia ya ukiona rais upita watu kwa mbio, jua rais waogopa watu. Ukiona rais kiongozi yoyote akipita kwa watu mefunga zioo mbio mbio, jua awaogopa. Na hii ni dalili ya kuwa si watu walomtagua.
Kiko kilomtagua, si watu. Sasa wewe watu wamekutagua, utawakimbia? Lakini kiongozi aliyokuwa apendwa na watu ni yule yuenda taratibu kwa watu, akaingia katikati ya watu, akawasalimia watu. Viongozi wetu leo hawawezi kwenda mpaka na mabodigadi. Wewe hulindwa nini na wewe umetauliwa na watu? Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wallahu ya'simuka minan nas. Sasa wewe tembea, usiogope. Wewe si mtu wa watu. Wewe kwani umekuja kuwadhuru watu? Umekuja kuwanufaisha watu? Ukimwona mtu huacha watu, jua na mambo mabaya amewafanyia wale watu. Waila huwezi wewe ukawafanyia mazuri watu alafu ukawaogopa, kwa sababu jubilatil qulubu ila hubbi man ahsana ilaiha. Mtume swalla sallam asema nyoyo zimeshafanywa ni majubula, ndio tabia yake, ndio maumbile yake kumpenda ule anaowafanyia mazuri. Haiwezekani mtu mfanyie mazuri asikupende. Wa kurhi man asaa ilaiha, na kumchukia anayemkosea. Sasa wewe watu hawangekuchukia ila ni mbaya. Kiongozi yoyote jitazame, kwa nini unawakimbia watu? Kwa nini unawaogopa watu? Kwa nini unawaficha watu? Kwa nini unawapita watu kama kalbarqil khatif, kama umeme, kama pepe ile flash kwa lugha ya sasa. Wewe sasa utasalimiana na nani? Majini? Kapita ile presidential escort, yule bwana akamwita mfalme. Mfalme akasema simama, nimeitwa. Ngasikiliza hapo, lakini watu rais na yeye hoyo huona mkono hatuisi mbake maplastiki simama. Akasimamishwa, ukasimamishwa msafara. Yule bwana, ule rais akamuuliza ule mkulima, madha turidu, niambie. Ehe, kunani salama? Yule bwana akaona rais amemuitikia, akaanza kubabaika yeye. Kuna watu waogopa viongozi. Mtu kama wewe tumwambie utakalo. Ule mmoja alimsimamisha mfalme akamwita kwa jina lake, tuseme mfalme aitwa Izudin. Izudin. Maskari wakamshika, we wamuita mfalme kwa jina lake, wewe una heshima hata humuiti mheshimiwa. Akaletwa kwa mfalme akamwambia, ni huyu anakuita kwa jina lako. Yule bwana akamwambia, sikiliza mfalme, sikiliza fulani, sikiliza Izudin, mimi humuita mkubwa zaidi yako wewe kwa jina lake. Kuna mkubwa zaidi ya Mungu, na mimi humuita Mungu. Na akasiriki. Mfalme akamwambia ni kweli. Lakini hawa ni wafalme walolelewa na waja wema, wakiambiwa kweli hukubali. Hii mwingine utajua, mwambie hoyo Mungu sasa akuokoe, tia ndani jina lake, na hilo jina si lako, hilo la ufalme. Leo roho ikitoka huambiwi tena mfalme uko maiti iko, hata jina lako huitwi, maiti iko. Ukiletwa msikitini kama msikitini hata huulizwi tena maiti, jeneza, hata si wewe, ni ile uliobebewa. Wewe pia huna thamani tena, jeneza ndio itojayo. Naam, akamwambia bwana, uridu kan tutini shay'an min indik, uridu ba'd al-umlat adh-dhahabiyya hatta ashtari qit'ata ardhin. Amwambia mfalme, nataka unipe na mimi dhahabu, nataka kununua ardhi, sina chochote mimi, similiki chochote, nipe na mimi chochote. Ule mfalme akamwambia, na mimi nataka na wewe unipe chochote, sio nataka mimi nikupe na wewe nipe, sababu dunia kawaida ni akhdha wa ata, nipe nikupe. Wewe nataka mimi nikupe dhahabu, basi na wewe nipe chochote. Ule bwana akazidi kubabaika, sema mfalme ataka kwangu mimi kitu. Baada ya kufikiria, alikuwa na mfuko wa mchele amebeba kutoka shambani, atakwenda nao nyumbani, akatukua haba ya mchele. Ilikuwa ile haba iko kwenye mfuko, akatukua tembe moja ya mchele akampa mfalme. Mfalme akamwambia asante, shukran, nimefurahi. Akaambia msafara uondoke. Mimi nimempa basi haba moja ya mchele, tumba moja ya mchele, basi na yeye angalau. Akaondoka na hasira. Akifika nyumbani akamwambia mke wake, tukua mteo upike. Mara amekaa, mke wake ampigia kelele, mume wangu, hey, Ameonyesha ndani ya mchele kuna haba ya mchele wa dhahabu. Ha? Mchele wa dhahabu haba moja naye amepata ndani. Mwache sasa apige kelele, majuto, nasikitika. Mke wake nini? Asema afadhali ningempa mfuko mzima. Kumbe kiasi utoacho ndicho upatacho. Akamuuliza nini kwani? Asema leo mmepambana na mfalme face to face, nikamuomba yeye akanambia mwanzo nipe wewe, mimi nikampa tembe moja ya mchele, kumbe na yeye amenipa tembe moja ya nini? Ya dhahabu. Ningempa tembe 10, ningempa mfuko mzima, ina maana angenipa na mimi mfuko mzima wa dhahabu. Hapo akazundukana ya wapi kwisha, nafasi ameipata hakuitumia. Nini makusudio ya hichi kiswa? Mazingatio ya hichi kiswa, wengi sisi tulioko duniani twaishi wakulima, henda tukampa Mungu kidogo, wakati tunapo khalas tumetoka duniani, tukiangalia kile alichotupa Mungu na tulokibakisha, tunasema ya laitani qaddamtu lihayati, tamani wakati wangu wote ungekuwa mmempa Mungu, tamani mali yangu yote mmeyatumia kwa Mungu, tamani nguvu yangu yote mmeitumia Mungu. Fa yauma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Ya wapi tena? Nafasi uliipata, nipe nikupe, ukampa kidogo, kosa la nani? Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mungu hamdhulumu mtu, ni wewe mwenyewe. Wama dhalamahumullahu walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, ni watu wenyewe. Sote hapa tuna nafasi ya kutoa wakati wako kiasi gani umempa Mola wako, nguvu yako kiasi gani umemtumikia Mola wako, akili yako kiasi gani umemtumikia Mola wako, pesa zako kiasi gani umezitumia kwa Mola wako. Usije ikafika wakati kama wa huu mkulima ukajuta, ukaona kwamba kosa lako wewe mwenyewe, ulichokitoa ni kidogo, mavuno yamekuwa, nafasi ulikuwa nayo, ardhi ilikuwa iko, lima yote atosha hiyo. Ukiona sasa wenzako walimepata sana, ukasema ya laitani qaddamtu lihayati. Kwa hiyo ndugu yangu, angalia nafasi bado tunayo, tusingoje tukafikia wakati hatuna uweza tena wa kutoa, ukawa utamani piga kelele, watoto wangu mtoleeni nami sadaka, nijengeani na mimi msikiti, jengeani na mimi madrasa, haitokufalia jambo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.